Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ندخرها ليوم يجعل الولدان شيبا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Wapendwa waheshimiwa Waislamu, hawatofautiani maduati wawili kuwa kwamba mzee wetu mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika maisha yake au katika muda wake wa da'wa miaka 23 alikumbana mzee na mauzauza mengi na mitihani mingi, majanga mengi. Hawatofautiani maduati wawili kwa hilo. Lakini pia pamoja na mauzauza hayo na majanga hayo, au kwa lugha nyingine na mashimo hayo amechimbiwa mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yako yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akamvusha na akamrusha salama kwa hayo kwa njia ya kimya kimya, na yako mengine hakuvumilia, Allah subhanahu wa ta'ala aliyajibu kwa nguvu kubwa sana katika mauzauza hayo. Miongoni mwa yale ambayo aliyajibu kwa nguvu kubwa Allah subhanahu wa ta'ala ni pale katika mauzauza na majanga walimpikia jambo na kutoka na lugha ya kusema, Muhammadi, msimuoni hayo ambayo anazungumza yanashangaza wengi, msimuoni Muhammadi, hakuna nyumba namna zinavyokwenda zikishambuliwa ila utakuta umo kama mke tayari kamfuata Muhammadi, mume ndio bado anasuasua kwa kiasi fulani, mambo yamevurugika. Msioni hayo anayafanya huyo bwana. Huyo bwana anazo sifa mbalimbali, wakamvika sifa ya uchawi, lakini mbaya zaidi wakaja wakamvika sifa ya kuwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam mwenda wazimu, akili haziko sawa, mwenda wazimu haziko sawa. Hapa Mwenyezi Mungu aliona ameguswa fasi kubwa mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenda wazimu. Alijibu Mwenyezi Mungu papo hapo kwa nguvu kubwa sana, na ndiyo khutba yetu nakusudia kuchukua mazingatio ndani ya hayo. Alijibu Allah baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha akala kiapo, anaapa Allah. Allah haapi kwenye jambo ila kile amekiapia kina umuhimu wa kipekee. Sawa akili yako ikipite wima juu juu au izamilie kukitazama, utakikuta kina umuhimu wa kipekee. Akaapa Allah subhanahu wa ta'ala akisema nun wal qalami wama yasturun. Anakula kiapo Allah subhanahu wa ta'ala kwa harfu ya nun, wal qalami wama yasturun. Akaapa kalamu na kwa vile vinaandikwa, watu wanaandika kupitia hiyo kalamu. Akaapa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa napenda tupate mazingatio ndugu zanguni Waislamu. Anaapa Mwenyezi Mungu wal qalami, anaapia kalamu Allah subhanahu wa ta'ala. Kalamu, hekima ikafahamisha, amebeba kalamu shekhe, sio mwenzako. Amebeba kalamu shekhe, ndiyo elimu hiyo. Alilmu yarfa'u baita la imada lahu waljahlu yahdimu baita alizzi washarafi. Elimu inainua nguzo, inainua nyumba ambayo haina hata nguzo. Medamu humo mna msomi anajitambua, elimu inainua nyumba hiyo, na ujinga huo unabomoa nyumba ilikuwa ni ya utukufu na vyeo na kadhalika na hivyo. Medamu humo hamna elimu, hiyo nyumba haina thamani. Ni elimu. Mwenyezi Mungu akaapia kalamu. Kalamu, ndugu yangu Muislamu, ukiona tunatembea, tunatoka alfajiri, kila mmoja kwenye shughuli zake, tunarudi kwa wakati.
Wenye kulima wanalima, wanavuna, wafanyakazi wanakwenda na kadhalika, na hivyo mambo yanatembea. Ni kalamu bado inasaini vizuri. Kalamu ikisaini vibaya, mji unaota pori na watu hawapo, nyumba zimehamwa na badala yake majanga na vifo. Kalamu kule juu imesaini vibaya. Mwenyezi Mungu akapia kalamu, walqalami wama yasturun, anaapa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu gani anaapia? Ndio anakuja kutetea kile ambacho amemtuhumu mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Mwenyezi Mungu anakataa, Muhammad, wewe si mwenda wazimu kama wanavyosema. Bila shaka Mwenyezi Mungu kuja na hizi nguvu za kiapo na kuja kuvuta hiyo tuhuma ya uenda wazimu, ameona bila shaka umuhimu wa hicho ambacho wanakuja kumtuhumu kwacho, uenda wazimu, wanagusa akili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo mwenye kalamu ndio anakuwa amebeba akili. Mwenyezi Mungu akaja kuwapia hiyo kalamu. Na hapa kwa nun na kalamu na yale ambayo yanaandikwa kupitia hiyo kalamu, wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mwenda wazimu. Anatetea tuhuma Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, katika wafasiri wa Qur'ani yuko mfasiri anaitwa Qatada. Qatada akazungumza na kusema alqalamu ni'matun min Allahi ala ibadi, kalamu ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Kalamu ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Ningependa tuyafuate haya kwa mazingatio makubwa. Neematu min Allahi ala ibadi, neema kutoka kwa Allah kwa waja wake. Nilivyo yachukua maneno haya ya Qatada ndani ya Aljami li Ahkam al-Qur'an ya Imam al-Qurtubi, mtu unasimama hapa ala ibadi, kwa waja wake. Hawajasema hawa fasiri ala almu'minin, kwa waumini, ala almuslimina, kwa Waislamu, ala ibadihi, kwa waja wake. Kalamu neema kutoka kwa Allah kwa waja wake. Na ndiyo akifanya juhudi Margarita, akafanya juhudi Gloriosa, analala manane ya usiku, anakaa na durusi visomo vyake mwenye mshumaa buji, anasumbuka, anajipanga vizuri, na akakaa kwenye sinema na kadhalika. Na hivyo Mariam hana juhudi na visomo vyake. Mariam Muislamu Sheikh, na labda na baadhi ya matendo ya uaminifu, lakini Mwenyezi Mungu atamnyanyua huyu mwenye juhudi. Qatada anasema neema ya Allah kwa waja wake. Mkristo, Jehova, Protestanti ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema ya kalamu Mwenyezi Mungu anainua waja wake, yule ambaye ana juhudi zaidi katika kujiweka sawa kwenye hiyo kalamu, anampa neema hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Abbas radhiyallahu anhu, mmoja miongoni mwa masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kijana anaeleweka, yeye akaja akazungumza na kusema kalamu hiyo, awalu ma khalaqa Allahu alqalam, cha kwanza ambacho aliumba Allah Subhanahu wa Ta'ala kalamu. Ameumba kalamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wote wanazuoni wanakuja kuonyesha umuhimu wa hicho kitu kalamu, umuhimu wa hicho kitu. Ndugu yangu Muislamu, kwa nini Jamali azungumze hotuba hii kwenye wakati huu, wakati wa kiangazi? Ninazungumza hotuba hii kwa yale ambayo binafsi nimeyapigia kelele mara kwa mara na ni masikitiko ndani ya umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno ndugu yangu yameshuka ni kwetu sie. Ni sie akisimama imamu hapa, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, aya ya mwanzo kushuka iqra, soma. Sisi wasomi, unaona, tunaposoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye anatupa mazingatio. Masomo, kusoma ni kitu chetu kama Waislamu. Tulikuwa tuwe namba 1 kwenye nyanja zote za elimu kama Muislamu. Elimu, Muislamu hapashi kuwa mbabaishaji, shehe mjinga mjinga, hapana.
Tulipashwa kuwa kwenye nyanja zote za elimu, hapana kubahatisha. Tuko kwenye swadara kule mbele kwenye nyanja za elimu, alhamdulillah. Kwenye fani tofauti, tukitafuta fani tunampata kijana wa Kiislamu Marijani, tunampata kijana wa Kiislamu Rajabu, tunampata kijana wa Kiislamu Rashidi, tunampata Muhammadi kwenye fani, kwenye swadara kule mbele, kule mbele. Mwenyezi Mungu anasema fasabihi khabira, manake wale makhubara mabingwa kwenye nyanja mbalimbali, unamkuta tunaye kijana wa nini? Kijana wa Kiislamu. Ninazungumza haya kwenye kiangazi, ni katika masiku haya ndio unaona kuna kitu kinavuma masikini. Vikao mbalimbali vinaitwa dua za diploma, dua za diploma, wali, biriani, mambo mbalimbali, shughuli chungu nzima, vyungu mpaka barabarani. Hapa kuna nini? Kuna binti hapo au kijana wapo amepata diploma, na labda wakati wa kwenda kuchukua hiyo diplome, mzee to kizuri, koti lizuri, amimine karfanti na kadhalika, na hivyo kwenda kuchukua nini? Kuchukua diploma. Ndugu wangu Muislamu, tufungue macho. Diplome shahada ndogo sana, sawa na alama za nyakati sasa hivi. Shahada ndogo sana, tufungue macho. Na huyo binti akichukua diplome ndiyo mwisho wa masomo yake, wa salamu. Huyo anafika anafunga ndoa, anaolewa, mambo yamekwisha. Umma wa Muhammadi ndani ya nchi yetu tutajikuta tuko sehemu hawa wa upande wa pili hata muelektroviseur hatuwaoni tena kwenye wako. Kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu anampa mja wake ni katika waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuwaoni tena. Vijana wa Kiislamu, kijana wangu, dada wa Kiislamu, mdogo wangu msikitini, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema ya kuishika kalamu vilivyo. Nikisema neema ya kuishika kalamu vilivyo, ninakusudia ni neema Mwenyezi Mungu hampi kila mmoja. Wanafunzi wanakuwa 40 au 30 darasani. Hawa 40 wamekaa darasani, macho 80 yanamtazama mwalimu kule mbele. Mwalimu na kalamu yake kwenye ubao, mambo yote anaandika yako wazi, hakuna ananong'onezwa siri, hapana, wote wanatoa macho. Lakini yuko ambaye mwalimu akianza tu yeye amekusha iba fikra ya darasa na somo lenyewe, na yuko mwingine mpaka mwalimu atamaliza wala hajaelewa mwalimu kapita wapi. Na labda wazazi nyumbani wanamsaidia na walimu wa ziada nyumbani kule, wazazi wanajikamua kichwa hakikubali makadirio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe, kama mzazi usimlani na kumtolea razi, hapana, ni tekniki ya Allah katika kuendesha dunia, makadirio yake Allah. Mwenyezi Mungu anasema warafaa ba'dakum fawqa ba'dhin darajat, ameinua baadhi yenu kwa wengine daraja. Unaona, liyatakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya, ili baadhi yenu wawahitajie wengine, wawatumie wengine. Ndiyo Mwenyezi Mungu tekniki yake. Kichwa kinakataa, huyo na kordi swari zimekataa, anakwenda barabarani, labda taxi driver anakwenda barabarani, labda atakwenda kuweka wavu baharini na kuvua samaki, anakwenda barabarani kufanya kazi fulani. Wote hawawezi kwenda vichwa vikakokota sawasawa, lazima kuna wale kichwa kitakataa. Ni Allah anataka kwenye fani fulani ambayo sio ya hao, pasikosekane watu hawa waende kule na hawa wabakie huku. Sasa yule ambaye Mwenyezi Mungu amekujalia kichwa kikawa kinakubali, kinakokota vizuri, mdogo wangu, hiyo neema itumie vizuri, hiyo neema itumie vizuri. Ndiyo nasaha ya mimbar hapa leo. Usiachilie masomo yako kwa shahada hiyo ya diploma, mtu akasema nimesoma. Hapana, madam kichwa kinakokota. Mzazi, kaka yangu, kama unaye kijana, binti na kadhalika, na hivyo kichwa kinakokota, kaka kula madeni, kaka dhalilika mbele ya watu, lakini huyu na asome, msomeshe huyo, ana neema, ana kitu Mwenyezi Mungu amempa kichwani, anafahamu masomo yake. Soma, soma. Ile khubara, mabingwa, hawezi kuwa bingwa na shahada ya imanite wakati ulimwengu uko kwenye lisansi, shekhe, haiwezekani.
Hawezi kuwa bingwa na shahada lisansi wakati ulimwengu unatizama master, haiwezekani. Hawezi kuwa bingwa na shahada ya master wakati ulimwengu unatizama doktora, haiwezekani. Hivyo nyanja pale ambapo vijana wetu wataweza kukanyaga, tuhakikishe wanakanyaga hapo kielimu. Hawa ndio wanakuwa wameifahamu Qur'an na huu ndio Uislamu. Vinginevyo tutajikuta tuko tunazunguka fasi moja, na kesho tunakuwa na lugha ingelikuwa, ingelikuwa, majuto yanakuwa hayatusaidii kitu. Kwa hiyo vijana wa Kiislamu katika muda huu umejaliwa, mashallah tabarakallah, neema hiyo na Allah subhanahu wa ta'ala, itumie neema hiyo ili uhakikishe unakwenda mbali zaidi. Umma wa Kiislamu bado una njaa ya wasomi. Umma wa Kiislamu bado una kiu cha wasomi. Ninaposema wasomi, usimtazami labda shekhe fulani hapa nyumbani, hapana. Tazama usomi kwa kuvuka na kutazama mbali zaidi ya wasomi. Member, ninatumia nukta ya pili. Jamali kama Jamali siungi mkono na sisapoti. Kijana kichwa kinakokota, amemaliza imanite vizuri na ana uwezo angalau kuendelea chuo kikuu private, akaenda vizuri, akanijia mwenyewe binafsi, nisaidie njia za kuomba masomo Uarabuni, siwezi kumuonyesha njia sawa na alama za nyakati kwenye tumefikia, lakini niko tayari kujisopa na kumwambia endelea chuo kikuu. Atavokwenda chuo kikuu amekimaliza, hapo anaweza kuomba masomo Arabuni. Jamii kwa sasa hivi inahitaji watu wamebeba fani mbili au zaidi ya mbili, shekhe. Jamii haihitaji mtu kuja kusinzia pale umekaa shekhe shekhe, ukipelekwa barabara njia ya pili hamna kitu. Inabidi tubadilike, vijana wetu na wasome, tuwe kama nchi zingine. Unamkokota kiongozi au shekhe na kadhalika, na hivyo shekhe kwenye fani zote hapa anatembea. Kwenye elimu hii tumeipa jina la kutuweka mbali, tukaita elimu ya kidunia, lakini elimu zetu za dini, kwani fakulti zote ukizitafuta zimo ndani ya Qur'ani. Hizi za university zote ukizitafuta zimo ndani ya Qur'ani, na zingine zimo ndani ya Qur'ani, university hazijapata hata wa kuzisomesha, zimo ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo unawakuta wamezamilia kwenye vitengo vitevu vyote hivyo wapo. Hii ndiyo usomi tunahitaji na kutarajia. Kwa hiyo madam kichwa kinakokota upande huo, huyu kijana tunamsapoti na kumuunga nguvu aendelee. Sasa amefika kule kileleni, tunaweza kumkatisha barabara na kumuunga nguvu sasa na aende huko. Huyu akija tunampokea kwa shangwe na vigelegele, tumepokea kichwa ndani ya jamii. Kalamu inahitaji jamii kuwapata wasomi ndani ya jamii yetu ya Kiislamu. Kijana kama kichwa kinakokota, jitahidi kuingia ndani ya ulingo wa kusoma, kwa maana ya kusoma ni kitu chetu kama Waislamu kuitwa nini? Kuitwa wasomi. Haya ndiyo maisha ameishi nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi fakulti ninazungumza amezigusa kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zama hizo miaka 1440 na ni kule nyuma shekhe, watu wangali labda kwa kuandika barua inaandikwa kwa wino wa kujaa gilasi, ndiyo barua moja hiyo. Ni kuweka mtete ndani ya maji kisha unaandika herufi moja, unaweka mtete ndani ya maji unaweka nukta, gilasi ndiyo inaandika barua. Zama ambazo mtu anaandika au yanaandikwa maandishi kwenye mbavu za wanyama, kwenye makuti ya tende, ndio watu wanasoma mwenye mazingira hayo. Anayazungumza hayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapanga sera hizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama, njia mbili. Masahaba katika masahaba wamebeba hayo ambayo ninayazungumza. Yuko sahaba anaitwa Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu wa ani sahaba tajma'in. Zaid ni nani? Zaidi shekhe, Zaid ibn Thabit ni nani? Msomi kama msomi, ukikaa unasoma tarjama ya Zaid Unatazama unapiga saluti na kusema huyu alikuwa mwanamume zama za Mtume Muhammad sallam. Mwanachuoni sio kubabaisha katika masahaba. Ni Zaid siku moja anapanda kwenye mnyama ili aende kwenye shida zake, lakini mnyama anakamba. Anakuja Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, Abdullah ananyanyua kamba ili aongoze kumwelekeza Zaid. Allahu akbar, Allahu akbar. Zaid anashtuka, anamwambia daani ya ibn ammi Rasulillah, acha kufanya hivyo mtoto wa ndugu wa baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake kusudia nyie ni familia kubwa, nyie ni watu wakubwa, haupashi wewe kufanya hiyo huduma. Acha hiyo kamba, inaweza kokotwa na watu wengine, sio kazi yako hiyo. Abdullah ibn Abbas, Allahu akbar. Sikiliza majibu ya Abdullah ibn Abbas, alijibu nini? Anasema, bwana niache, hakadha umirna an naf'ala biulamaina. Allahu akbar. Zaid Ibn Abbas huyo ni shahada ile, anapiga saluti, bwana acha nikokote kamba ya mnyama wako. Hivi ndivyo tuliamrishwa tuwafanyie wasomi wetu, wajuzi wetu, mashehe wetu, hivi ndivyo tuliamrishwa tuwahudumie hivi. Manake Ibn Abbas anakiri nini? Yule yuko juu ya mnyama, heshima yake kielimu. Zaid ibn Thabit. Allahu akbar. Zaid alivyoyasikia hayo maneno anamwambia Abdallah, arini yadak, nipe mkono wako. Abdullah ibn Abbas akampa mkono. Zaid akaukokota akaubusu ule mkono, kisha akatamka na kusema wa hakadha umirna an naf'ala bi ali baiti rasulillah. Allahu akbar. Hivi ndivyo tuliamrishwa tuwafanyie watu wa nyumba ya mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam. Akabusu mkono wa Abdullah ibn Abbas. Huyo ndio Zaidi, ndugu yangu Muislamu, ambaye masahaba zama zake wanapiga saluti kutokana na kichwa namna kimebeba elimu ya dini. Zaid ibn Thabit anafishwa, Abu Huraira analia kwenye jinaza, anasema mata hibrul umma, manake imekufa wino wa umma, manake inchi ya umma ndiyo himo ndani ya jeneza imefishwa. Ni Zaid ibn Thabit. Lakini pamoja na hivyo Zaid, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuita, anamwambia Zaid, njoo, kuna kazi nataka nikupe, nataka nikuagize ujikite na utulie, usome lugha ya hawa jamaa Mayahudi, soma lugha yao, soma lugha yao Zaid, kichwa chako mimi ninakiona, tusaidie, saidia umma, soma lugha ya hawa jamaa Mayahudi, fa inni la amanuhum ala ma aqul, mimi siwaamini Mayahudi kwa mengi ambayo ninazungumza nao kuwa ni wakweli hawa jamaa. Hapana, tunazungumza mada na pointi fulani katika lugha ya Kiarabu, na mara wananitoka hapo hapo mkikao wanaanza kunguruma Kiyahudi, na kuwa nimebakia barabarani giza, wala sielewi, na huenda wako wanageuza mada, sielewi. Zaid, soma lugha ya hawa jamaa. Zaid akajikita kusoma lugha ya Mayahudi inaitwa Ibria, akasoma Zaid Ibria. Kwa kuwa ni kichwa kweli, kwa muda mfupi anazungumza Kiibria kama amezaliwa Uyahudini. Zaid anamwambia Rasulullah, kazi ulionipa nimekamilisha. Mtume anamwambia haijatosha, Allah kubariki sana, wako na kilugha chao kingine kinaitwa Suriania, nenda ukasome na hicho. Zaid anakisoma kile. Mayahudi wanavokuja sasa kwenye kikao, Zaidi huyo hapo pembeni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakiingia Mkiyahudi, Zaidi anazungumza Kiyahudi. Wakienda Suriania, Zaidi anaporomoka Suriania. Hii ndiyo jamii ya Kiislamu. Hii ndiyo jamii ya Kiislamu. Lazima tuwe na muono na watu wafungue macho. Kama tuliingia ndani ya makosa, siye tusikubali hayo makosa, vizazi vyetu vikaendelea na hayo makosa, jamii inazama. Tusikubali hayo makosa, watoto wetu wakaendelea na hayo. Waje ni watoto wanafani 2, 3, 4, kokote ulimwengu unakwenda, madam ni ilmu. Alhamdulillah, anakwenda na alama za nyakati. Tuko na mtu shujaa yumo ndani ya ile fani. Huo ndio Uislamu ambao umekuja kutuhusia elimu kama kitu chetu Waislamu. Membari narudi kusema, mzazi kama mzazi, umejaliwa alhamdulillah, katika vijana wako kuna yule kichwa kinakokota, Mzee wangu nakushauri, uko tayari hata kuuza baadhi ya vyako, uko tayari kwenda kudhalilika kula deni, uko tayari kujitupa huku na kule katika njia za halali, lakini msukume kijana na asome, msukume kijana na asome. Na tuache lugha za kuambia vijana soma, maisha baadaye ni mazito, soma, bila masomo ni matatizo. Hii elimu ikakosolewa, hii maagizo ya namna hii yakakosolewa kielimu, si maagizo sahihi, si maelekezo sahihi. Mtoto unasumbua akili yake, maisha ni magumu bila masomo, maisha mbele ni mazito sana. Hapana, sio sahihi. Kijana anaweza kusema kama maisha bila masomo hayatokwenda, anakuona mzee una nyumba tatu, una gari nne, una vitega uchumi kadhaa, na labda kiwango chake cha masomo wewe huna, kumbe na yeye anaweza kuyaacha na akawa kama wewe. Kama maisha ni masomo, wewe umeyapata aje maisha na haujasoma kama mimi? Kwa hiyo ni lugha ambayo kidogo inamkwamisha kijana. Kumbe mwambie mwanangu, soma, soma, kesho kesho kutwa jamii itakuhitajia. Muonyeshe jamii itakuhitajia, jamii ina shida na nyie, soma. Acha kumuonyesha mbele maisha kuwa maisha yanakwenda, soma, ndiyo njia ya maisha. Maisha yatakuja kwa elimu kama tabaan, manake imefuata baada mtu kajikita na akakaa sawasawa kwenye masomo yake, maisha yakaja kufanya nini? Yakaja kufuata mkondo ule baadaye. Namtaka Allah msamaha kuhusu makosa yangu na makosa yenu pia, nanyi pia fanyeni hivyo, mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaokosea wakarejea kwake. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Ndugu yangu Muislamu, nikimalizia kipengele hichi cha pili, ndio vijana wa Kiislamu wako wale ambao kwa kiasi fulani wameingia ndani ya elimu, wamesoma, na labda baada ya masomo yao wakajikuta Mwenyezi Mungu amewakusanya kwenye kitivu fulani, wamo ndani ya hicho kitivu. Uislamu kama Uislamu, mimbari na kuhusia. Kuna lugha inazungumzwa mjini wakati fulani, mashehe kuweni kitu kimoja, mashehe kuweni kitu kimoja. Hii ni sahihi, mimi nakusapoti, nasaha nzuri sana, lakini tuipanue iende mbali zaidi. Sio mashehe tu, madaktari wamesomea kitivu cha udaktari, kuweni kitu kimoja, jamii itatembea. Katika kila kitivu shekhe, watu wawe kitu kimoja, jamii inatembea. Wawe wameshikamana kwenye mfumo mmoja, kuna kijiwe chao wanakutaniana yeko kimoja, wanakaa wakipanuana na kushauriana kama Waislamu. Pale ambapo mmoja ameona neema fulani ya hichi kitivo chetu, labda online nimeona nani fulani, hii ina faida, lakini kwa mimi sihitajie. Fulani ni mzuri sana kwa hii, anaweza kuingia hapa na akaleta faida. Inaombwa tuishi malezi ya namna hiyo kama Waislamu, na tutoke ndani ya yale malezi kama watu wemezama, mwenye boti, mwenye mtumbu baharini. Yule mwenye kujua kuogelea basi huwa anavamiwa na wote ambao wana hofu ya kuangamia, anakushika mguu, anajirusha, maana niache, msije kunizamisha nikafa, anakunguta kila mtu, hataki. Haya ndiyo malezi mabovu jamii yetu inaishi. Ukitazama kwenye kila kitivu, huyu ugonjwa upo, ugonjwa upo. Akitoka labda kasoma kiasi fulani, madaraka na majukumu Mwenyezi Mungu amemchagua, ameinukia kwa wengine, kama vile hawa wengine hawachangii fani na hataki kujua, yeye anakwenda na mambo yake. Haya yamo, si huku tu watu wamekaa mashehe, hapana. Tafuta hayo mwenye vitivu vingine, utakuta ni ugonjwa wa malezi ya jamii. Nipone mimi na wengine potelea mbali wafe, au madam nimepona mimi, Mungu kama unanisikia, funga huyu mlango asije mwingine kuwa kama mimi, nibakie mimi tu. Hayo ni mambo yapo kwenye fani zote za elimu, na huu ni ugonjwa mkubwa. Tunatakiwa tuishi maisha ya Kiislamu. Maisha ya Kiislamu, unakaa darasani Na labda hii formule ya hii matematiki kichwa changu kinaielewa kwa wepesi sana, lakini namuona dada yangu Zainabu kule anasumbuliwa sana na hichi kitu, iniumize kama Muislamu. Atafikia kushindwa na masomo na kuacha juu ya hili tu, inaniumiza. Namuona Rashidi kule, hii kuru inamsumbua sana. Wanakuwa vijana wameshikamana, wameungana ili Uislamu ufanye nini? Upige hatua. Tukoge na tuvue tabia ya kitu kinaitwa ananiyun, manake umimi, mimi tu, mimi, hakuna yeye ila yeye, mimi. Huo ni ugonjwa mbaya sana. Jamii kileleka na huyu ugonjwa ukatawala na kuchukua pasenti kubwa, hii jamii haitembei. Jamii ni ile ambayo inatembea, mtu anatazama ni mimi hapa, lakini nani mwingine baada ya mimi? Ni mimi hapa, wengine huku nyuma vipi? Sababu mimi nitaondoka kwa njia yoyote ile, hata kufa nitakufa, taa liwe limezimika ndani ya jamii? Hapana, mtu anatazama huko. Ukiona jamii na hiyo miono, hii jamii na sura mbele ya mafanikio na kuendelea. Kwa hiyo watu wa fani zote, madaktari kwenye udaktari wameungana kwa Kiislamu, hawa kwenye fani yao wameungana Kiislamu, hawa ni majeshi labda hata maaskari na kadhalika, na hivyo kwenye fani yao ya kijeshi wameungana, ni Waislamu, wanakwenda hivyo. Hii miungano inakwenda hivyo, ndiyo jamii inafikia kufanya nini? Jamii inafikia kuona ile faraja, na jamii inaonekana wapi wapi ipo. Ndugu yangu Muislamu, ndani ya msikiti huu sina shaka wamo humu ndani watu ambao akitazama mwenye simu yake WhatsApp anakuta yumo ndani ya group zinaitwa group za familia. Za familia wamo. Mtu akijitazama atasema ndiyo, na sisi tuna familia yetu, familia yetu ina group ndani ya WhatsApp. Group ndani ya WhatsApp tukosoe, tusikai group ndani ya WhatsApp tunachanga kila mwezi, alafu ule mchango ni kuandaa kikao cha kula, yamekwisha. Ndio michango group ndani ya WhatsApp. Kila mwezi tuchange, alafu tutakutana kile tumekwisha kusanya, maroe, dagaa, kachumbale, soda, tunakula na usingizi, yamekwisha. Hatutotembea kwa sura namna hiyo. Lakini yale magroup ndani ya WhatsApp, ahsantum, kitu kizuri, lakini tuweke mfumo ambao unaturudilia na faida. Tunachanga michango, kisha tunatazama ndani ya familia, binti ya ndugu yetu Mariam, kichwa kinakokota sasa hivi amemaliza imanite, lakini anahitaji kusukumwa mbele kusoma university. Group yetu ya family ndani ya WhatsApp msomeshe Mariam. Shekhe, tuache uanani, umimi, na kama wakwangu hawakusoma basi na wengine wote watajijua. Hapana. Unaona, group ndani ya WhatsApp, michango ya sura namna hiyo inainuana. Tuna kijana ndani ya familia, naona amekuwa, lakini kidogo kazi inasumbua, alikuwa anajipiga piga kwenye hichi, kama tachukua msanduku tukamuweka kwenye nani fulani, uongo, yule imetulia, anaweza kujisukuma vizuri. Hii ni group nzuri ya family ambayo inakwenda hivyo, na huu ndio Uislamu, huu ndio Uislamu. Ndugu familia wanakuwa wameshikamana, wameungana, michango fulani inachangiwa kwa ajili ya kuinua labda mambo fulani ndani ya familia yao ili kukwamuana, inakwenda hivyo. Sio familia tu kwa kukwamua, hata na nje ya familia, madam ni faida ya umma, wanakwamua hicho. Jamii inafanya nini? Jamii inatembea, kitu ambacho kinaitwa kirimba. Katika khutba zijazo hiki kitu amekizungumza Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini watu wanayafanya kwa faida ambazo ni ndogo sana na kushindwa kuona faida kubwa ambazo zinaweza kubeba jamii na jamii kapata nini? Jamii kapata mwamko. Kwa hiyo mimbar, ndugu yangu Muislamu, ina nasihi na kusema tukoge tabia za uananio, umimi na ubwana na umwinyi, asitajike mwingine ila mimi. Hii tabia tuache, tabia tuache, na tutafute fahari, yule pale ni Muislamu, alhamdulillah, mimi nafarijika kwa kuwa yuko pale ni Muislamu, yuko pale ni Muislamu. Nimsomeshe mimi, labda asinisaidie mimi, lakini uongo, kesho kesho kutwa atamuona baba wa Kiislamu Atampa hata faraja. Mzee wangu karibu, salamu alaykum. Salam, nikusaidie nini baba? Mzee tayari ameshaona 20% ya kupata faraja ya swala lake, amemkuta pale binti ya Kiislamu. Huo ndio Uislamu ndugu yangu, na hii ndiyo fahamu nzima ya maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, iqra, soma. Muislamu ni mtu wa kalamu, Muislamu anapaswa kuwa msomi. Hakuna dini imekuja kukugusa kwenye fani ya usomi kama dini ya Uislamu. Hakuna kitabu kimekuja kufahamisha nyanja za usomi kama kitabu chetu Qur'an. Kwa nini waumini tuwe nyuma na kutokwenda sambamba na yale ambayo yamo ndani ya kitabu chetu? Namalizia nikisema kijana wa Kiislamu, dada wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu ukawa miongoni mwa wale ambao amekupa neema ya kichwa kinakokota, kichwa kinafahamu. Binti yangu soma. Imanite si masomo kwa leo, lakini imemfunza kijana namna ya kunyosha mstari na kalamu inashikwa kwa hivi, ndio imanite. Nenda chuo kikuu soma, nenda zaidi ya chuo kikuu master na hivyo soma. Uislamu kesho unajifaharisha kupitia nyie. Kwa hiyo mtindo ambao uko mjini, kiangazi kama hivi, vikao vingi vya kula na kunywa kwa sherehe tu ya shahada ya imanite, hichi kitu tukivuke. Mfanyakazi anapewa aksanti yake akimaliza kazi. Mafuhumu ya hichi kitendo tunafanyia vijana, dalili ya kuwa kama tunawakirimu kiasi hicho, ni dalili ya kuwa mzee anakiri kwa lugha ya kimya kimya kuwa baba ninaridhika. Kwa hiyo ndio hii karamu unaona kwa kazi umeifanya, alhamdulillah, familia tumeridhika, ndo wanamfanyia haya. Kumbe tumuonyeshe kijana umefanya vizuri, unakwenda vizuri, lakini baba bado unapanda mlima na hata kwenye ncha ya mlima haujafika. Endelea, tutakusapoti, tuko pamoja na wewe ili jamii izidi ku jinani kwenye idadi kubwa ya wasomi ndani ya jamii. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasuli adha nadhir faqad amarakum bidhalika latiful khabir idh qala inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبا بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم بكرمك وحبك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين وأذل النفاق والمنافقين. اللهم ربنا آتنا في دنيانا حسنة وفي آخرتنا حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار برحمتك يا رحمن يا رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.